Karibu Tuzo Online.
Yanga me kimya iliingia, akuwe matatizo. Tunapikia Watanzania wote aksanti, aksanti na nyinyi wote kwa mpokea hapa, na tunapikia na timu hii inapata ushindi kwa bidi ya TP Mazembe.
Mlizidiwa wapi kiwanjani?
Manake tunazidiwa mchezo wa kwanza, tulikuwa na maokazio ya mingi ya kutia, hatukutie, ndio ile inatuzidishwa sana hapa.
Sawa sawa. Alama yenu ambayo mna alama mbili kwenye kundi, pengine mnajiona wapi baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Tutaendelea. Timu Mazembe, TP Mazembe inakuwa timu kubwa sana Afrika. Tulishazoea vitu vyote, tutaendelea kwenda kumbele na maalama yote tunatia tu, tunaaminia timu yetu. Tunaaminia timu yetu, tutaenda mbele.
Kwa miaka ya hivi karibuni imeonekana kama kuwa wanyonge mbele ya Yanga kwenye michezo minne, mmepoteza michezo mitatu. Tafsiri yake nini?
Inakuwa tatizo, hatuko mfuraha. Haitufurahishe, inakuwa tatizo. Yanga anakuwa anapata ushindi mbele ya TP Mazembe mara tatu, tutatengeneza baadaye.
Pengine una kipi cha kuambia wachezaji baada ya kutopata matokeo pia kwenye mchezo?
Wachezaji wa TP Mazembe wa Yanga, wachezaji wetu wanapasa kujua ke hii timu ni timu kubwa sana.
Mazembe wako wewe wa Mazembe.
Wakati wakipanda uwanjani ifo bana kuwa na ile conscience ya kusema hii ni timu kubwa sana.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye leo amekufurahisha hasa ama alikuwa hatari kwenye mchezo wa leo?
Mchezaji wa leo wa Yanga alinifurahisha ni Aziz Ki.
Sikia.
Aziz Ki, amecheza nzuri sana, ni mpigaji mzuri sana, nabidi mtajiri wa Yanga amchunge vizuri.
Okay, mapokezi ya Watanzania mlionaje baada ya kile ambacho
Mapokezi wa Tanzania nini wote tunawapikia aksanti, iko nzuri sana. Tumetoka pale hotelini, tunafika hapa stadium, vitu vyote, mambo yote poa.
Wako watu wengi walishamtabiria hapa hana mbinu kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya El Hilal. Just assume leo kipindi cha kwanza tu ushakubali kocha ni tactical genius. Kocha ametumia tactic kubwa sana kushinda mchezo wa leo. Kwa kwangu mimi man of the match ni kocha Ramovic. Clement amecheza vizuri, Pacome amecheza vizuri, everybody amecheza vizuri, timu imepata matokeo. Ndio maana umeona mpira ulivyotamatika, wachezaji wote wamelala kwenye uwanja, inaonyesha ni mechi ambayo walikuwa wanaitaka. Na matokeo yamejibu. Tunasubiri mchezo wa El Hilal Omdurman wa away, then kabla ya kuja kumaliza na mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Alger. Sasa hao Alger nadhani watapikwa kuliko Belouizdad. Kuna chuma tano zinakuja kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A. Alger kama tutamfunga El Hilal, Alger atafungwa nyingi. Unajua kuna kufunga mpinzani na kwenda hatua inayofuata na kuna kumsulubisha mpinzani. Nadhani MC Alger atasulubishwa. Aombee sana hiyo mechi ya Yanga na El Hilal Omdurman, chochote kitu kitokee. Mbali na hapo, Yanga tukishinda tunakuja kumdhoofisha. Hii ndio Yanga ndugu yangu. Narudia tena, kama kuna mchambuzi yoyote nchi hii ashai kumfananisha Khalid Aucho na viungo wa kuokota okota, aje public atuombe msamaha. Aucho hakuna kiungo Tanzania. Alishaanza kufananishwa na Teddy Wanga akashindwa, akaja Sadio Kanouté Putini akashindwa. Sasa katika kiungo ambaye amemshindwa Aucho na amemkimbia mapema katikati mwa ligi ni huyu Debora Fernandes Mavambo. Mashabiki tu wa timu yake washaanza kumkataa. Kwa hiyo Aucho haruhusiwi kufananishwa na mtu yoyote. Azam washamfananisha Mtashingwa na Aucho wakashindwa. Walishamfananisha yule nani Akaminko wakashindwa. Mimi nadhani kwangu leo ukimtoa Ramovic, mchezaji alionifurahisha zaidi kiwanjani ni daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Amecheza vizuri, kuna pasi moja ameitoa kama Iniesta. Oya, Aucho ni kiungo wa dunia nyingine kabisa ndugu yangu. Mimi nimefurahi, wanasemaga ukiwa na furaha usiongee sana. Tunarudi kwenda kujiandaa kwenye mchezo mwingine wa kimataifa wa kutafuta alama. Kama mlivyokuwa mnatucheka Yanga tuko mkiani, ndio mtakavyotufurahia tukiwa kileleni.
Baada ya ushindi huu sasa mahesabu yakoje?
Kiwango kizuri kabisa,
Baada ya ushindi huu kimahesabu.
Mimi sio share haya, ni kushinda mechi after mechi afu kuja kuangalia kama Yanga tumequalify. Siwezi kukwambia sasa hizi tunaenda kumfunga El Hilal Omdurman. Lazima ukae chini ufanye mipango ya kwenda kumfunga. Mazembe tu hatujaamka tukasema tunaenda kumfunga. Imefanyika mipango, amefungwa. Tunaenda kukaa chini kujipanga dhidi ya El Hilal Omdurman kabla ya mchezo wa mwisho. Mipango ni mizuri ndugu yangu. Kila mchezo Yanga tunataka alama tatu. Kuhusu tutajipanga vipi, hiyo sisi tunawaachia benchi la ufundi na wachezaji ndani ya kiwanja. Sisi tutarudi kwenye hamasa kuhamasisha wananchi, lakini cha kuwaambia kitu kimoja, Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Hii timu Ramovic alitakiwa kuwahi yani haraka na upesi. Mimi nadhani amechelewa msimu huu, tulipaswa kuwa na kocha design hii.
kiwango cha Clement Mzize.
Clement is zote fantastic boy. Hakuna siku mi Clement amedisappoint kiwanjani. Stephane Aziz Ki amefunga goli zuri, goli ambalo linamrejeshea confidence yake kwenye mechi za CAF Champions League. Mimi nadhani Azizi asipewe pressure kubwa, Clement asipewe pressure kubwa. Msimu juzi tumempa pressure ameihimidi, msimu jana tumempa pressure pale kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns South Africa, lakini mwisho wa siku ameweza ku overcome pressure na anaendelea kufunga. Na Clement ndo underkid wa nchi hii, kwanza na miaka michache, Yanga yuko pale, na nikuibie tu siri, yule atauzwa msimu unaokuja kwa pesa kubwa. Hii exclusive nakupa, yule atauzwa kwa pesa kubwa vibaya mno. Yule abaki kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Welele gusa achia twende kwao, leo imefana katika uwanja.
Ya leo haikuwa gusa achia twende kwao. Ya leo ilikuwa kwanza gusa achia tukumbuke ya Lubumbashi, then ndo tuende kwao. Kipindi cha pili ndo tukaamua kuja kufanya gusa achia twende kwao. Sasa hii inatoa tahadhari. Kuna katimu kako pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hizi ni show za CAF Champions League. Tukirudi kwenye NBC haturudi tena na 5 sijui 4. Tukirudi kwenye NBC tunakuja na 7. Kama hujacheza na Yanga sasa hizi, ukija kukutana nao mbele, kazi unayo. Fitness nadhani unaiona. Mashabiki tumeshaanza kupata fitness jukwaani. Leo ulikuwa unaona sio Yanga ambayo ilikuwa inashangilia magoli. Leo ni Yanga ambayo ilikuwa inashangilia kila tukio. Hata mpira tu ball boys akichelewesha tunashangilia. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alama tatu tumezipata. Tumeamka sasa. Tumetoka mavumbini. Maana kule tulipokuwa kulikuwa ni aibu. Sasa hizi sio wa mwisho tena, tumepanda juu kwenye msimamo. Kuna mtu ana alama 6 lakini uhakika wake wa kufuzu ni mdogo kuliko sisi Young Africans wenye alama 4. Mimi nadhani amechelewa msimu huu, tulipaswa kuwa na kocha design hii.
Kiwango cha Clement Mzize.
Clement is zote fantastic boy. Hakuna siku mi Clement amedisappoint kiwanjani. Stephane Aziz Ki amefunga goli zuri, goli ambalo linamrejeshea confidence yake kwenye mechi za CAF Champions League. Mimi nadhani Azizi asipewe pressure kubwa, Clement asipewe pressure kubwa. Msimu juzi tumempa pressure ameihimidi, msimu jana tumempa pressure pale kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns South Africa, lakini mwisho wa siku ameweza ku overcome pressure na anaendelea kufunga. Na Clement ndo underkid wa nchi hii, kwanza na miaka michache, Yanga yuko pale, na nikuibie tu siri, yule atauzwa msimu unaokuja kwa pesa kubwa. Hii exclusive nakupa, yule atauzwa kwa pesa kubwa vibaya mno. Yule abaki kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Welele gusa achia twende kwao, leo imefana katika uwanja.
Ya leo haikuwa gusa achia twende kwao. Ya leo ilikuwa kwanza gusa achia tukumbuke ya Lubumbashi, then ndo tuende kwao. Kipindi cha pili ndo tukaamua kuja kufanya gusa achia twende kwao. Sasa hii inatoa tahadhari. Kuna katimu kako pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hizi ni show za CAF Champions League. Tukirudi kwenye NBC haturudi tena na 5 sijui 4. Tukirudi kwenye NBC tunakuja na 7. Kama hujacheza na Yanga sasa hizi, ukija kukutana nao mbele, kazi unayo. Fitness nadhani unaiona. Mashabiki tumeshaanza kupata fitness jukwaani. Leo ulikuwa unaona sio Yanga ambayo ilikuwa inashangilia magoli. Leo ni Yanga ambayo ilikuwa inashangilia kila tukio. Hata mpira tu ball boys akichelewesha tunashangilia. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alama tatu tumezipata. Tumeamka sasa. Tumetoka mavumbini. Maana kule tulipokuwa kulikuwa ni aibu. Sasa hizi sio wa mwisho tena, tumepanda juu kwenye msimamo. Kuna mtu ana alama 6 lakini uhakika wake wa kufuzu ni mdogo kuliko sisi Young Africans wenye alama 4.
Shukrani sana.